Mr. Nyadundo, nitazame na hii ikufikie. Acha kublock wazazi wako. Usiwapige pini wazazi wako. Usiwapige pini dada zako. Hiyo ndio familia yako.
H Baba.
Nisikilize, weka maiki hapa. Usiblock wazazi wako. Acha wakupigie simu, na wakikupigia simu tekeleza, kwa sababu wewe ni kijana wao. Bila wao wewe usingekuwepo. Heshimu wazazi. Sikiliza wazazi. Ujanja wako wote weka mfukoni linapofika swala la wazazi. Mzazi hata kwambie kitu gani, mzazi huwa hakosei. Hata ukimdharau, hata ukiona hafai kwako kwa muda huu, isifikie hatua ya kumblock mzazi wako. Mheshimu mzazi wako, tekeleza kile kitu ambacho mzazi anakihitaji. Tekeleza kile kitu ambacho dada zako wanahitaji. Usionyeshe huku mabawa una maisha mazuri alafu unashindwa kusaidia familia yako. Mimi kaka yako nakushauri. Mimi msema kweli nakushauri, utanichukia lakini nakwambia ukweli. Saidia familia yako. Narudia kukwambia na ninamwambia Nyadundo, saidia familia yako.
H Baba, unaongea vitu sensitive. Sasa unapotaja Nyadundo kuna watu hawamuelewi.
Mimi ndio nimesha kwambia Nyadundo, saidia familia yako. Mzazi akosei, na usifikie hatua ya kumblock mzazi hata siku moja, wala hata usibipu hata kidogo kumblock mzazi. Yaani usije kujaribu hata siku moja, hata kusema acha tu nijaribu kumblock. Usije kujaribu kumblock mzazi hata siku moja. Sababu mzazi akosei. Mzazi anakushauri ni mwanae. Mzazi atakwambia chochote, hata kama kasikia kitu kibaya atakwambia. Mzazi akiomba kitu mpe. Huna mwambie sina. Lakini wakati unasema huna, huku watu wanaona unampa mtu zawadi ya gari, alafu unasema huku huna. Na wao wanaomba kidogo, wewe unaenda kutoa kikubwa, alafu unawaambia huna. Unategemea kitu gani? Alafu wanakupigia simu unawablock. Usi block mzazi. Hii nakuambia kwa sababu ni mdogo wangu. Nakuambia hii kwa sababu umelelewa na Diamond Platnumz akukufundisha hivyo. Alikufundisha amani, upendo, hekima, busara na uheshimu wazazi. Ndio maana katika yote unaoyaona hujai kuona Diamond akimention kuhusu wazazi wa Nyadundo hata siku hii. Anaheshimu na anamheshimu. Sasa waheshimu wazazi wako, wasaidie. Hii ninayokuambia itakufikia, utafanya ninalokuambia. Wasaidie na utoe fedha kweli, wape. Mimi unaniona hapa na uchi baba wangu uliniimba ukasema sijui chibaba chawa, haina shida, lakini huyo chawa kamjengea mama yake nyumba, kampa nyumba na hati ya nyumba anayo mzazi wangu. Huyo unayemuona wewe chawa, ili watu mimi wanione mimi sifa. Umetoa zawadi gani kwa wazazi wako? Kuna hati ya nyumba unayo? Hebu onyesha Watanzania kwamba hii ni hati iko tayari, nimemjengea mamangu nyumba au babako nyumba. Atuonyeshe au aonyeshe nyumba yake hata moja. Likifika swala la familia, kuwa makini, usiseme chibaba chibaba. No, usihitaji neno chibaba. Kuwa makini kwa swala la familia. Heshimu wazazi, heshimu dada zako, heshimu ndugu zako, heshimu familia yako. Achana na mambo mengine, sijui chibaba siku na nini na nini, achana nayo. Hata kile ambacho mimi ulishindwa kunipa, basi kichukue kwa wapelekea wazazi wako. Nielewe ninachokizungumza. Kile ulichopanga hata kunipa mimi kulingana na kazi ambayo tulifanya, basi mimi leo nitakwambia kichukue chote wapelekee wazazi wako, kawasaidie.
Fedha zote ambazo ulikuwa unamdai apeleke kwa wazazi.
Achukue na aseme zile fedha ambazo H Baba alikuwa anapiga kelele nimezichukua nimewapelekea wazazi, kawape. Mimi nasema hivi, nitakushukuru sana na nitakuombea dua za heri. Mzazi ndio kila kitu, mzazi ndio funguo yako wewe. Mzazi ndio key ya maisha yako wewe. Unajua watu wamehangaika nawe vipi? Unajua watu wamepata shida na wewe vipi? Usije kuthubutu hata siku moja kuchukua simu yako una block wazazi. Kuhusu nini? Una nini wewe? Una tatizo gani? Haya, una block wazazi kwa kile tu walichokuomba. Unakuja unaonekana umetoa zawadi ya gari. Mzazi akiu tena kukwambia una block. Sasa una block ili weje? Wamekuomba magari? Saidia wazazi wako.
H Baba sijui kafanyaje nini, wewe piga chini, mimi chukua mzigo wangu wapelekee wazazi wako, wasaidie wazazi wako, wasaidie dada zako, saidia familia yako. Hilo ndio jambo kubwa. Na nimeongea sababu na uchungu sana mimi, kitu kinachohusu wazazi siwezi kusimama na wewe hata siku moja. Kwa hiyo nimemwambia kwa sababu ni mdogo wangu na nisikie. Niliwahi kuambia kuhusu atafukuza watu na walifukuzwa kweli. Niliwahi kuambia kinachoendelea na kilitokea, nawaambia na hili atekeleze. Asipotekeleza nitakuja na ukweli kamili.
Utatuambia wazazi waliomba nini?
Taongea kila kitu kwa sababu nimemwambia kiutu uzima kama mdogo wangu, saidia familia, mimi niache. Saidia familia yako. Usifurahie kuona dada yako anaishi maisha ya shida, afu unafurahia. Unafurahia nini? Dada zako ndio wanakuombea wewe mdogo wao uweze kufanikiwa. Hakuna dua kubwa zaidi ya mama na baba na wadogo zako na watoto. Marafiki ulionao hawezi kuombea dua wewe uzidi kufanikiwa, sababu wapi chochote watakuombea dua gani? Watu wanahangaika pale kila siku. Wengine mara sijui wanajipostisha eti yo nimepewa zawadi ya gari. Yaani gari ambayo kanyang'anywa mtu na wewe mwenyewe unachukua na unaposti. Una akili wewe? Una akili? Yaani gari katoka kunyang'anywa akili juzi, unaposti eti nimepewa gari. Gari aliyonyang'anywa Kajala zamani. Clown eti naona posti nimepewa zawadi. Una akili wewe kichwani, una akili? Kumbuka wewe sio ndugu yake. Dada zake wanahangaika wanapata tabu. Ndugu zake wanahangaika wanapata tabu. Wazazi wanamuomba kitu kidogo tu, anashindwa kuwasaidia. Una block watu kwa sababu ya kitu gani? Mimi sitaki hivyo. Awaheshimu wazazi, yeye ni mdogo wangu. Namwambia awaheshimu wazazi sababu siwezi kumpigia simu. Namwambia taarifa imfikie, asaidie wazazi wake.
Wazazi walikupigia simu?
Sijawahi kuongea na wazazi wake. Naomba wasaidie wazazi wake. Hicho ndo kikubwa, asaidie wazazi wake, awasaidie wadogo zake, awasaidie dada zake. Ndio cha kwanza.
Kwa lile fungu la attitude
Alichukue awapelekee wazazi wake, awasaidie. Mimi nataka awasaidie. Unajua hapa naongea ni kwa sababu tu naongea, lakini nasikitika kweli swala linapofikia swala mzazi. Ujifunze kupitia Diamond. Mwangalie Diamond anavyompenda mama yake. Mwangalie Diamond anavyompa kipaumbele mama yake. Ujifunzi, yani ujifunzi kitu kichwani. Mzazi hakosei. Narudia kukwambia mzazi hakosei. Ajitahidi hilo. Hawa machawa wake alionao hawana faida. Lile chawa lingine lile sijui nani si naomba nirudi, naomba nirudi, unafiki tu. Achana na mambo ya kudili na watu wasioweza kukusaidia chochote, hawana cha kukuendeleza wewe kufika mbele au mbali zaidi ya kukuletea umbea ambao haukusaidii lolote kwa sababu pesa huna. Tafuta fedha ili uweze kuishi kwa amani. Achana na maneno ya mtu anataka naomba nirudi, anaomba kurudi ili iweje? Wewe unafikiri anarudi kwa lipi? Kuna kitu labda aliteleza mara ya kwanza akuondoka nacho, na yeye anataka kurudi kama staili ya Kajala, akarudi akaja sasa enda kuondoka na ile nyumba ya sala ambayo bado haujaimalizia. Sababu ile nyumba ya sala ile gorofa haijaisha mpaka leo, ukiimalizia labda mwamba nataka ndio ondoke nayo. Unajuaje? Kwa jipange kwa kile ambacho unachotaka kukifanya, nafanya maamuzi sahihi ambayo yatakusaidia. Hicho ndio kikubwa.
Sasa hichi.